Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado hapa na siku kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku ya kuzaliwa kwa Tanasha Donna Oketch. Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Mama Diamond Platnumz. So tunazungumzia hayo mambo tofauti tofauti ambayo leo ataendelea huko, video mbalimbali ambazo anaziposti, watu wanasema nini, kila mmoja atasema nini na nini, sisi tutakuwa tunawasogezea hapa, au sio? Sasa tuko hapa na Romy Jons.
Yep.
Romy Jons ni kaka wa Diamond kama ambavyo anasemaga mwenyewe, ni mtoto wa mama mkubwa na mama mdogo, au sio?
Yep.
Yeah. Romy Jons bwana ameweza kumposti Mama Dangote hapo akiwa na Romy Jons mwenyewe pamoja na Diamond, alafu anakuja na kusema tu kwamba good morning everyone. Anasema kwamba leo ni siku nzuri sana ya kuzaliwa mama yetu mpendwa, nisaidieni kumuishi tafadhali. Anasema mama, I love you so much and happy birthday to you. So hapa Romy Jons kitu ambacho amekisema ni watu tuwamsaidie kumuishi heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mamake mpendwa.
Kumuishi mamake.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi, kila mmoja anazungumza lake. Huyu hapa anasema kwamba aishi tu Mama Dangote, hana baya lolote. Sasa kwamba mimi hapa nimefika. Mwingine sasa kwamba baya nalo kwa sababu ni mnafiki mzandiki, alafu huo msemo umekaa kipuuzi sana. Dume zima unakuja kukomenti eti aishi tu Mama Dangote hana baya. Jamani,
Kwa maana yake ni mwanaume, shikaji alisema hivyo ni mwanaume.
ni mwanaume poeta aseme eti hivi eti mwanaume uweze ukajitokeza na kusema tu sasa kwamba happy birthday to you, mke wa Mzee Abdul.
Kusema hiyo maneno ya hivyo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hii picha kila mwaka mnaiposti hii hii tu, amuichokagi.
Hiyo ndo kumbukizi, yani unakuwa unakumbuka kwamba miaka kadhaa tukwaga hivi, halafu ase unajua ni picha ndio maana kwamba ni kumbukumbu tosha kabisa kwenye maisha yako.
Yeah.
Ukiwa na picha unakuwa yani unakuwa unaangalia kwamba hapa ni kwaga wapi, hapa ni kwaga sehemu fulani, maisha ni kwaga na maisha yana haya.
Yeah.
Unajua ni kumbukumbu tosha kabisa katika maisha yako.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mitoto iliyozaliwa mwaka 2000 inasumbuaga kweli kweli kwa sababu kamera zipo nje nje. Unafikiri enzi hizo kupiga picha ni rahisi? Ukipiga unaweza ukapata baada ya miezi 6 au mwaka mzima, au unakuja kuambiwa picha iliungua. Lakini miezi 6 ilikuwa imeenda sana.
Kwa hiyo
Huyu alikuwa anaishi machimboni kabisa eti.
kwa zinakaa muda mrefu yani.
Miezi 6.
Unakaa picha zako.
Miezi 6 mwezi bwana mmoja labda au wiki.
Kwanza unajua ule wapiga kwanza kupiga picha kipindi hicho labda kwenye mashughuli, yani kama kuna sherehe au kuna au ni labda Krismasi, mwaka mpya, nini Idi, unajua.
Kuna watu wengine walikuwa wanazunguka nyumba tu nyumba.
Kwa hiyo mtu anazunguka sasa, kuta anaweza akazunguka siku za kawaida hamna pesa. Umeona, alafu unajua ni vijijini, nyumba moja unaikuta hapa, alafu nyingine ukipata mita 100 au mita 200 ndio unapata nyumba nyingi majirani. Kwa unatoka hapo unaenda kuwazima moto kwa jirani kule mbali. Sasa kujaza ule mkanda alafu nyumba ni moja moja inachukua muda mrefu. Umepigwa picha leo, kuja mkanda ujaba unakaa anakatwa wiki mbili ndio mkanda unajaa.
Hivi mkanda aga una picha ngapi?
Sasa sijui kuna picha ngapi yani,
60 au 30 hivi?
sidhani kama ulikuwa unafikisha huko.
30 60. Amini maneno yangu, mimi nimefanya sana ile kazi.
60 haifiki kule. Picha 60 hapana, haifiki kule. Mimi nakumbuka labda kwenye 20 na kitu hivi, 25.
30.
Okay.
Huyu hapa akasema kwamba yani watu wengine bwana ni wahovyo kweli, yani picha tu inakuhangaisha kweli. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday to you beautiful mama, kwa sababu kwamba wewe na mdogo, kwamba uko wewe na mdogo wako sio, wanamwambia Romy Jons. Kwa sababu kwamba happy birthday to you Mama Dangote. Huyu hapa mwingine anasema kwamba happy birthday to you mother, kwa sababu kwamba happy birthday mama yetu, kwa sababu kwamba happy birthday to her. Mwingine anasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho njooni kwangu jamani. Mwingine anasema kwamba happy birthday to you mama, kwa sababu kwamba happy birthday Mama Dangote. Hapa anasema kwamba tulimuishi kuanzia saa 6 usiku, wewe ndio unakuja kutuambia leo. Huyu hapa anasema kwamba happy birthday mama, halafu we mama unaonekana ulikuwa una deka sana. Eti mama anaonekana alikuwa na deka.
Alikuwa mdekia nani sasa kipindi hicho?
Alikuwa anamdekia nani? Mzee Abdul.
Bado labda
Kipindi hicho si Mzee Abdul ndio yuko pale.
Top Manyota. Tajiri.
Ndio kipindi hicho ana hela. Yeah.
Kipindi hicho ana pesa za hatari sana. Kipindi hicho Mondi yuko hivyo. Mzee yule alikuwa na moto wa kutosha.
Ndio maana mzee anasema kwamba basi waliamua kunipakazia kwa sababu Nilikuwa na hela, nisimeje sasa.
Sababu aliona kwamba mimi na hela kabidi
Wanipakazie.
sema kwamba mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo wenye pesa matajiri wakae kwa kujiangalia. Sometimes kumbe unaweza kuwa unaishi na mwanamke ambaye yule mtoto sio wa kwako, ila tu kwa sababu nafasi yako ndio imefanya mtoto wangu asiteseke, sitaki shida hizotia mimi na mwanangu.
Hivi hapo, hebu ngoja nirudishe nyuma kidogo. Nimekumbuka kitu. Hivi Mzee Abdul alikuwa ajui kwamba Diamond ni sio mtoto wake mpaka hapa juzi?
Yeah.
Ha?
Ndio hivyo. Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa analalamika kwamba hivi muda wote mpaka si miaka 30 ndio unakuja kuniambia.
Mbona Mama Dangote anasema alimwambia?
Lakini mzee alikataa, alisema muda wote mpaka si miaka 30 unakuja kumwambia eti mtoto sio wa kwako. Ulikuwa wapi kuniambia toka zamani kipindi kile? Mzee alikuwa ndio anasema kwamba ndio maana nilikuwa nashangaa sipati mahitaji.
Kweli ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba mtu anaweza akafa.
Kwa maana yake yani yeye alikuwa anajua yule ni mtoto wake, lakini baadaye mama ndo Yeah, alafu unajua zile labda mama, hata mama Dangote kama alimwambia na labda ni zile za kukorofishana kwamba kwanza yule mtoto sio wa kwako.
Ila tu mama ndio labda ukorofishano hapa na pale.
Unaona zile labda zile hasira tu hasira hii damu yangu hii.
Mzee ni hasira tu.
Ndio maana hata mzee alikuwa analalamika kwamba hivi ndio maana ilifikia watu nilikuwa nashangaa mbona mimi sipewi mahitaji kama anavyopewa mama yake. Nilikuwa najiuliza kumbe mama wana jambo lao.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba happy birthday to you Mama Dangote, ila ulikuwa unapendwa sana wewe, enjoy your day mke wa Shamte. Huyu mwingine anasema kwamba mbona hujamtagi au hana account ya Instagram? Kwa sababu kwamba leo watu wako mbele, respect sana Simba. Kwa sababu kwamba da, ila maisha haya bwana huwezi kuyatabiri. Okay, umemuelewa hapa hivi kwamba leo watu wako mbele, kwamba leo watu wanazungumzia Marekani huko.
Wako kule wanafanya maharakati makubwa yani.
Ukipost, ukirudisha nyuma maisha kwamba au Diamond mwenyewe akijicheka lakini leo anaongea na kina Akon, kina Jay-Z, kina nani?
Alipotoka ni anaongea na watu wakubwa sana. Kwa maana yake ni unaamini kumbe kuna kesho yako, yani kesho yako ni kubwa sana.
Hakuna aijuae.
Hakuna ambaye anaijua. Yani kwa hiyo shangaa hapa unalala unaamka, aisee jamaa tukaga naye tu hivi mshikaji ashakuwa hata ni kiongozi mkubwa Korea Kaskazini kule. Yani yule ndo maisha ni changamoto sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Kidiamond kilivyo sasa du. Huyu mwingine anasema kwamba nani alijua hako kadogo katakuja kwa kastaka kubwa nchini na Afrika. Anasema God is good bwana.
Kabisa. Na hapo ndo nasema kwamba alikuwa anamchukulia Diamond poa, anachukua tu hii toto vipi, no vipi? Afu leo ndo Simba mwenyewe, afu ni Simba kama Simba. Maisha hauwezi kuyajua, ishi kwa kutulia unaambiwa.
Ya, huyu hapa mwingine anasema kwamba umechelewa sana kuposti mzee baba. Anasema kwamba ila nahisi wenda ulienda kutafuta picha kwenye album. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.